Kuja kwa maneno ya retreat kidogo kati ya kamiti yetu ya Environment, Forestry and Mining pamoja na Ministry ya Mining, na kesho tutakuwa na pia Ministry ya Environment and Forestry watakuwa hapa kesho. Na hasa tumekuja hapa kwa sababu kuna mambo machache tangu tulipoanza kamati hii tunataka kuwajulisha kwamba hii ministry ni ministry ambayo inaweza changia pakubwa sana katika mambo ya uchumi wa nchi hii. Na unakumbuka mwaka jana tulipoanza miaka 2 iliyopita walikuwa wanapata milioni 300 peke yake, tukapigana ikafika karibu bilioni 2. Tena sasa tena mwaka huu tunaona tena inapunguka. So ni majukumu, na ndio waziri tukamuita tukamwambia tulikuwa tumeanza kuweka mikakati kabambe za kuweza kuendesha shughuli za mining katika nchi yetu, lakini unaona sasa kuna upungufu. Mwaka huu amepewa milioni 979, na ukirudi kuangalia wakilipa mishahara na mambo mengine wanabaki na hela kidogo sana, na yet hii ni ministry ambayo inafaa kuchangia pakubwa. Kulingana na ile miaka 2 tumeona inachangia pakubwa sana kwa kuweza so na ndio tumemuita waziri naye atupatie mikakati. Kuna mandugu zetu wanaitwa Artisanal Mining, atuelezee mikakati yake ni ipi kuweza kuzalisha kazi kupitia kwa the artisanal miners. Pili, atupatie mikakati yake ambaye kama waziri tunaona gold, I mean, katika madini tusipoweka laboratory ya kisasa ambaye ni itaweza kutupatia value addition, then inamaanisha tutakuwa tunapoteza rasilimali kubwa sana. Madini yale ya bei ya juu inatolewa hapa kama mi si nini sana mzoefu wa hii madini kama mchanga kama hiyo anasema copper ore.
Kama mchanga, kama ore.
Ukienda tu ipeane ikiwa ni copper ore, pale ndani kuna dhahabu ndani, kuna ingine tu, na ameniambia hii kwa ile mkutano ambaye tunashukuru kwa sababu amesema sasa tukiweza kuweka hiyo value addition itaweza kuzalisha mara hata 10 juu, italeta kazi kwa Kenya yetu, itainua hali ya uchumi, kikapu chetu cha fedha kitaendelea kukua kikubwa, lakini ya muhimu sana ni ile pesa ambayo. So hii ndio tulikuwa tumemuita tupatie mikakati kulingana naye anafikiria pia na tukamuuliza, tunaona watu wanalipwa ile royalties tunaita, ako na mikakati migani? Sitaki kusema vile ametueleza kwa sababu atajisemea mwenyewe, na sisi kwa hiyo muda.
Leo hii tuko hapa kutafuta ushirikiano na tunajua wao wana majukumu ya kushirikiana na wizara na vile vile kufanya oversight kwa wizara, lakini sasa kuna mahali ambayo tunakutania ambaye tunakubaliana mambo yanayohitaji mabadiliko kwa ujumla, hasa mambo ya bajeti. Somebody asked a question, mtaongezewa pesa ngapi? Ile kitu ambayo tunataka ni mpango kwanza, mpango kwanza wa enforcement, mpango wa labs, na unaweza kuona kwa nini tuko na muhimu na dharura ya lab, kwa sababu mineral ikitolewa kwa ardhi ni mara nyingi sana huwa haiwi mineral moja. Mfano, hata hii titanium ambayo inatolewa katika belt ya Coast inafaa ikipelekwa lab, you may even find katika ile ore ambayo imetoka may have more than one mineral. Na mfano ule wa kueleweka kabisa ni kwamba ukitoa copper ore na uende uipime, unaweza kuona hiyo copper hapo ndani, uone hiyo dhahabu hapo ndani, na uone zinc, for example, silver hapo ndani. So as a country we've been losing so much because mtu anabeba kama mchanga na mineral. Tukikupatia leseni ya kumine na ya kuexport, then we must also know what you are exporting. Na kando ya kuwa tumejua, then the other question is, are you paying mali ambayo inastahili kwa Wakenya? Wakenya, are they getting value for money for what is being extracted kwa ardhi yao? And that is very critical. That's why we are saying the programs that we want to run, once we understand them, then My brothers and sisters from the committee will go ask for specific budgetary support for us to be able to implement.